Anna alitabasamu kwa dharau. Wacha we. Umekuwa kidume sasa. Morris hakumjibu, alimwacha pale na kuendelea na alichokuwa akifanya. Anna alimsogelea dada yake na kumwambia kwa sauti ya onyo, haijalishi nitakaa mbali kwa muda gani, yeye bado ni mume wangu. Sijui unanielewa? Kemi hakujibu, akashusha macho chini. Hata hivyo, Anna alikuwa sahihi, Kemi hakupaswa kuwa na matumaini sana na Morris. Alifaa kuzivunja hisia zake haraka kabla hazijakuwa zaidi. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa ndani ya chumba cha kulala cha Morris na Anna. Morris hakujishughulisha na Anna hata kidogo. Hakumwonea wivu wala hofu au wasiwasi kwa lolote alilokuwa akifanya. Hali hiyo ilimfanya Anna ahisi hofu kidogo. Alimgeukia Morris akiwa kitandani na kumuuliza kwa wasiwasi, upo sawa kweli? Morris alimjibu kwa utulivu, nipo sawa sana, mke wangu. Kwani wewe unahisi nina shida yoyote? Anna alikosa la kusema kwa muda. Hamna, hii kuna namna tu umebadilika. Naona kama una furaha sana. Morris alitabasamu kwa kifupi na kugeuka upande mwingine bila kumjibu kitu. Anna alijihisi kupuuzwa vibaya sana, kama kinyesi kisichohitajika. Ukimya ulijaa chumba, ukimkumbusha Anna jinsi alivyokuwa akimchukulia mumewe kwa urahisi na jinsi sasa mambo yalivyokuwa yamebadilika. Alianza kuhisi wasiwasi juu ya uhusiano wao, akijiuliza ni nini kilikuwa kinatokea ndani ya moyo wa Morris. Baada ya kutafakari kwa muda, Anna alimfuata dada yake na kumkaripia kwa hasira. Nilijua tu. Nilijua tu kwamba utachukulia faida udhaifu mdogo sana wa ndoa yangu na kumchukua mume wangu. Kemi alikaa kimya akimtazama Anna kwa huzuni. Ni siku chache tu nimeondoka nyumbani, lakini tayari umefanikiwa kuupora moyo wa mume wangu. Wewe ni mwizi wa waume za watu, Kemi. Kemi alijibu kwa utulivu, hapana, Anna. Mimi na Morris hatuna mahusiano yoyote yale. Anna alipiga kelele, nyamaza huko. Kwani sijui kama umechukulia faida udhaifu wangu mdogo tu ili umpate mume wangu? Niambie, umempa nini hadi kaamua kunibadilikia mimi na akaanza kukupenda wewe? Kemi alisisitiza, hapana, unachowaza sio sahihi. Ni ukaribu tu uliokuwepo, lakini hakuna kitu zaidi. Anna alizidi kulia kwa hasira. Hakuna cha ukaribu. Wewe ni mwizi wa mume wangu. Akiwa bado anamkaripia dada yake, Morris alitokea sebuleni. Alimwambia Anna kwa nguvu, nyamaza wewe mwanamke. Wewe ni zaidi ya gaidi unayejiita umeolewa. Unajua maana ya ndoa wewe? Kemi alimtazama Morris kwa mshangao. Morris alimgeukia Anna tena. Najua maana ya ndoa, ndiyo maana niliolewa na wewe, Morris. Anna alijibu kwa kujitetea. Morris alikasirika zaidi. Sikukuoa ili uongeze status kwenye cheti cha maisha yako. Nilikuoa ili uje kuwa mke wangu na sio sababu ya huzuni yangu. Lakini ulicholeta kwenye maisha yangu ni huzuni na maumivu matupu, hakuna la ziada. Anna alijaribu kumshawishi, lakini wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Achana na Kemi, anakupotosha. Kwanza mtu mwenyewe hana bahati. Morris alimkata kauli. Mimi ninayo bahati hiyo, inatosha kwetu. Kiufupi, sikuwahi kutamani kukusaliti, lakini umenifunza kuishi hivi, Anna. Mimi na Kemi hatujawahi kuvuka mipaka yetu kwa sababu tunakuheshimu, lakini sasa nitaenda nyumbani kwenu kukuacha wewe ili nimuoe dada yako.
Kwa sababu Kemi ndiyo aina ya mwanamke ambaye mimi nilitaka na sio wewe, msichana wa mjini. Endelea kupiga mission tone, binti. Anna aliachwa pale sebuleni akilia kwa sauti kubwa na kukata tamaa. Siwezi kuamini. Jamani, dada yangu mwenyewe kanichukulia mume wangu. Kwani nimekukosea nini, Kemi? Kwa nini uniibie mume wangu? Baada ya kutafakari kwa muda, Anna alimfuata dada yake na kumkaripia kwa hasira. Nilijua tu. Nilijua tu kwamba utachukulia faida udhaifu mdogo sana wa ndoa yangu na kumchukua mume wangu. Kemi alikaa kimya akimtazama Anna kwa huzuni. Ni siku chache tu nimeondoka nyumbani, lakini tayari umefanikiwa kuupora moyo wa mume wangu. Wewe ni mwizi wa waume za watu, Kemi. Kemi alijibu kwa utulivu, hapana, Anna. Mimi na Maurice hatuna mahusiano yoyote yale. Anna alipiga kelele, nyamaza huko. Kwani sijui kama umechukulia faida udhaifu wangu mdogo tu ili umpate mume wangu? Niambie, umempa nini hadi kaamua kunibadilikia mimi na akaanza kukupenda wewe? Kemi alisisitiza, hapana, unachowaza sio sahihi. Ni ukaribu tu uliokuwepo, lakini hakuna kitu zaidi. Anna alizidi kulia kwa hasira. Hakuna cha ukaribu. Wewe ni mwizi wa mume wangu. Akiwa bado anamkaripia dada yake, Maurice alitokea sebuleni. Alimwambia Anna kwa nguvu, nyamaza wewe mwanamke. Wewe ni zaidi ya gaidi unayejiita umeolewa. Unajua maana ya ndoa wewe? Kemi alimtazama Maurice kwa mshangao. Maurice alimgeukia Anna tena. Najua maana ya ndoa, ndiyo maana niliolewa na wewe, Maurice. Anna alijibu kwa kujitetea. Maurice alikasirika zaidi. Sikukuoa ili uongeze status kwenye cheti cha maisha yako. Nilikuoa ili uje kuwa mke wangu na sio sababu ya huzuni yangu. Lakini ulicholeta kwenye maisha yangu ni huzuni na maumivu matupu, hakuna la ziada. Anna alijaribu kumshawishi, lakini wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Achana na Kemi, anakupotosha. Kwanza mtu mwenyewe hana bahati. Maurice alimkata kauli. Mimi ninayo bahati hiyo, inatosha kwetu. Kiufupi, sikuwahi kutamani kukusaliti, lakini umenifunza kuishi hivi, Anna. Mimi na Kemi hatujawahi kuvuka mipaka yetu kwa sababu tunakuheshimu, lakini sasa nitaenda nyumbani kwenu kukuacha wewe ili nimuoe dada yako. Kwa sababu Kemi ndiyo aina ya mwanamke ambaye mimi nilitaka na sio wewe, msichana wa mjini. Endelea kupiga mission tone, binti. Anna aliachwa pale sebuleni akilia kwa sauti kubwa na kukata tamaa. Siwezi kuamini. Jamani, dada yangu mwenyewe kanichukulia mume wangu. Kwani nimekukosea nini, Kemi? Kwa nini uniibie mume wangu? Kutokana na ugomvi wao wa mara kwa mara, kila walipokosana, Anna alikuwa akimwambia Maurice kwa hasira kwamba hata watoto si wake, hivyo asimsumbue. Suala hilo lilimfanya Maurice afanye kipimo cha DNA kwa siri. Alishtushwa na majibu yaliyotoka, yakionyesha kweli kwamba watoto hao hawakuwa wake. Jambo hilo lilimuumiza sana Maurice. Alilia mno kwa uchungu, akihisi amesalitiwa na kudanganywa kwa muda mrefu. Akiwa amejaa hasira na maumivu, alirudi nyumbani na kuwachukua watoto, akawapeleka nyumbani kwa bibi yao. Aliporudi, alimwambia Anna kwa sauti iliyojaa hasira na kukata tamaa, tafadhali, naomba uondoke. Mimi siwezi kukuvumilia zaidi. Maana sitaki hata kujua hao watoto ni wanani. Anna alijaribu kumsihi akilia kwa huzuni.
Maurice, tafadhali, haikuwa kusudio langu kukusaliti. Nilitaka kuolewa, lakini mpenzi wangu hakuwa na mpango wa kunioa kwa wakati huo. Ndiyo maana ulipotokea wewe maishani mwangu, nilikubali kuolewa haraka kwa sababu nilikuwa mjamzito. Na kwa kuwa ulionyesha kunipenda, niliamini nitaijali zaidi ndoa yangu. Maurice alimdharau. Wewe ni zaidi ya mnyama, Anna. Sio kwa haya maumivu ulionipa. Tafadhali sana, ondoka nyumbani kwangu. Bila huruma, alimsaidia kutoa mabegi yake nje ya nyumba na kumfukuza kabisa. Anna alibaki amesimama nje ya geti, akilia na kujaribu kumsihi Maurice amsamehe, lakini mlango ulibaki umefungwa. Alijua kuwa amempoteza Maurice milele na sasa alikuwa peke yake, akibeba mzigo wa siri yake na matokeo ya matendo yake. Anna alipomgeukia Kemi, macho yake yalikuwa mekundu kwa hasira na machozi. Hivi unajisikiaje sasa? Unajua kuwa wewe ndio chanzo cha mimi kuondoka nyumbani kwangu? Alilalama kwa uchungu. Kemi alimtazama kwa huzuni na kujibu kwa sauti ya chini lakini thabiti, Anna, nakumbuka nilikuonya mara kadhaa kuhusu jinsi ulivyokuwa ukiishi. Nilikuomba ufikirie kuhusu ndoa yako na hisia za Maurice, lakini hukunisikiliza. Anna aliondoka huku akilia na kuomboleza. Siku chache baadaye, Maurice alimchumbia Kemi. Alipiga magoti mbele yake na kumuuliza kwa sauti iliyojaa upendo na matumaini, Kemi, kama hutojali, tafadhali kubali kuwa mke wangu. Kemi alikubali haraka, machozi ya furaha yakimtoka. Naye pia alimpenda sana Maurice na alikuwa amesubiri kwa muda mrefu nafasi kama hiyo. Wazazi wa Kemi walimbariki sana baada ya kujua uchafu ambao Anna alikuwa ameufanya, wakiona kuwa alikuwa amewadhalilisha tu. Baada ya hapo, Maurice na Kemi walifunga ndoa na kuanza maisha yao mapya pamoja. Walikuwa kama marafiki wa karibu, wakishirikiana kila kitu. Maurice alikuwa na amani sana kila alipokuwa karibu na Kemi. Upendo wao ulikuwa wa kweli na uliojaa heshima. Siku moja, Maurice alimnunulia Kemi zawadi ya gari baada ya kujua kuwa ni mjamzito, akionyesha furaha yake na kumjali mke wake. Siku zilisogea haraka na mimba ya Kemi ilikuwa vizuri. Hatimaye alifanikiwa kujifungua binti mrembo sana na wa kuvutia. Furaha yao ilikuwa imekamilika. Walikuwa wameunda familia yenye upendo na amani, kinyume kabisa na machafuko waliokuwa wamepitia hapo awali. Maisha yao yalikuwa ushuhuda wa uvumilivu, upendo wa kweli na jinsi giza linavyoweza kugeuka kuwa nuru. Mwisho.